Jipatie vifaranga pamoja na chakula. Karibuni sana. Mifuko 60 ikielekea kwa mteja wetu, amechukua vifaranga 2000 vya broiler vya kuanzia. Mzigo huu hapa hivi, zimebakia boksi mbili hapa. Sasa hivi hivi saa 4 hapa unaletewa, viko maeneo ya Bunju. Piga simu chap kuletee vifaranga aina ya broiler. Broiler kuku wa kuwafuga mwezi mmoja wanaenda sokoni. Vifaranga boksi 10, kila boksi linaingia vifaranga 100 na nyongeza mbili. Kwa hivyo ni vifaranga 1000 na manyongeza kama 20 hivi. Karibuni sana kwenye ufugaji wa kuku. Hivi ni broiler vikielekea kwa mteja. Mzigo upo. Hata kama hujawahi kufuga, hujui chochote, tupo kwa ajili ya kukufundisha mambo yote. Wewe kuchukua tu, kuwa na mahitaji yote, tutakupa mbinu, tutakupa soko pia. Wakizalishwa, wakishakomaa mwezi mmoja wanaenda sokoni, tutakuelekeza mambo yote ya kufanya. Mzigo huu unaelekea maeneo ya Kimara Temboni. Mteja wetu tumempa mafunzo ya ufugaji, tunamtembelea, tutakuwa naye bega kwa bega na wateja pia tutampatia. Vifaranga vinapatikana kila wiki. Oda yao, weka oda chap chap upate vifaranga vya Saso vipo, vya broiler vipo na Broila vipo. Hizi ni taa maalum kwa ajili ya kuwapatia vifaranga vyako mwanga pamoja na joto. Hizi ni za kudumu, unapewa pamoja na holda yake kwa shilingi 15,000, tofauti na taa za kizamani ukiwasha siku 2 zimeshaungua. Hii babu hadi mjukuu. Zipo zinazotoa mwanga mweupe au mwanga wa rangi. Zipo za wati 100, 150, 200, 250, zote bei moja. Mashine ya mayai 120 yani. Unaelekea wapi? Mashine hii inaelekea maeneo ya Dodoma bwana, anaenda kuanza kazi mara moja. Ile basi mteja anatakiwa asaidiwe, sio mteja tena ubebe bwana. Hebu tulia kwanza. Mteja ni mfalme. Mashine ya mayai 120 kwa shilingi 650,000. Mteja wangu huyu anaenda kuanza kazi mara moja maeneo ya Dodoma. Kuku anamwekea mayai 10, anavunja matatu yanaharibika wakati anaendelea kutotoleka, baadaye anakuja kutotoa vifaranga vinne. Baada ya miaka 3 ndo unakukumia. Mashine ni chap chap, the shortcut. One shot, the time is small, but the result, matokeo very big if you have the machine. Machine is very important for your business. Welcome together in this business. How you can tell about the people about the Teacher Kuku Farm? Teacher Kuku Farm is good. Yes. Unataka uje uwe bubu aise. Kiingereza inasababisha mtu awe bubu. Chapu. Inakabidhi hapa mashine kuelekea Dodoma, stendi ile ya baba alotuachia, rest in peace. Mikoa yote tunasafirisha mashine kwa uaminifu mkubwa, nchi za jirani pia, Kongo, Rwanda, Burundi. Nitawatumia mawakala wangu huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kishaletewa hadi nyumbani ndo unafanya malipo. Hata wewe ambaye kwa sasa hauna uchumi wa kununua kifaranga kwangu, sikuachi na kuhitaji pia na wewe usonge mbele. Kuku wako wa kienyeji anatamia mayai, njoo chukua mayai 7, mayai 10, waekee na wewe upate mbegu yenye viwango, usonge mbele. Achana na hivyo vimbegu ambao kuku ana mwaka mzima alafu unamuuza 7,000 bana. Mfano kama huyu sasa, mtetea kama huyu wa kienyeji hivi akikutotolea hapa jogoo. Wewe jogoo hata ukimfuga miaka 20 huwezi ukamuuza 30,000 bana. Tusonge mbele, Mwalimu Kuku Farm nipo kwa ajili ya kukuonyesha njia. Piga simu chap. Huyu kanielewa, kaekea kuku wake mayai 12 12, kuku watatu wameangua vifaranga 10 10, kwa hiyo vifaranga 30. Kuku mmoja atawalea wote, wale watetea wengine wawili wakapambane na hali zao huko tena. Kwa hiyo mpendwa, usishindane na mtu, kila mtu ana historia yake. Tuendelee kumtanguliza Mungu kwenye mambo yote ambayo hatujafikia kununua vifaranga 100, hatutabaki hapo milele. Tutavuka, mbona tumeshavuka mengine mengi bana tu. Tuendelee kumtanguliza Mungu katika kila jambo. Rest in peace baba, we miss you. Tukubali kuanza kidogo kidogo wakati tunaendelea kukua. Hata na mimi Mwalimu Kuku Farm mpaka sasa hivi nauza vitu nje ya nchi, nilianzia mbali. Mzee mwenzangu, hata hilo lichangamoto pia linapita. Karibu Mwalimu Kuku Farm, hii ni mashine yetu kwa ajili ya kuchanganya chakula cha kuku. Hii inasaga na kuchanganya pia. Inatumia umeme wa 3 phase. Unaweka hapa vitu vyako, mashudu, dagaa, chokaa, mifupa, ukishaweka inasaga saga. Ikishamaliza kusaga inakuchanganyia. Haya, wafugaji wakubwa, turahisishe maisha. Milioni 10 mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, milioni 10 top. Hapa tunavuna azola kwa ajili ya kukulisha mifugo yetu kama kuku. Kuku akila majani haya, kiini cha yai kinakuwa cha njano. Hata kama ni kuku wa kisasa, kiini kinakuwa cha njano zaidi ya kiini cha kuku wa kienyeji. Jipatie mbegu kwa shilingi 20,000, tutakutumia mkoa wote ulipo kwa uaminifu.